Kipombogo, kwa mara ya kwanza nilikuonya wakati unataka kumdhuru Sahil. Leo unarudia tena. Sasa leo ndio mwisho wako, Kipombogo.
Good afternoon, teachers.
Good afternoon.
Good afternoon.
How are you?
How are you?
I'm fine. Sorry, madam. Can you talk?
Yes, don't worry.
Ah, mimi naomba niwapishe.
Sorry, madam. I have a problem. Nimepata taarifa kutoka kwa wanafunzi wenzangu ya kwamba Sir Kipombogo ana tabia ya kwenda toilet kwa girls, na hivyo sio sawa, na sio tu kupata malalamiko. Leo mimi mwenyewe nimeshuhudia kwa macho yangu anatoka chooni kwa wasichana. Tunashindwa hata kuwa comfortable kwa sababu yule ni mwalimu wa kiume.
Taria, una uhakika na unachokizungumza?
Yes, madam, I have an evidence.
Okay, tafanyia kazi.
Thank you, madam.
Okay.
Nimeona mmezungumza kwa muda mrefu. Kuna tatizo?
Hapana, no. Ni masuala ya kisichana tu.
Okay. Sawa, naweza tukaenda. Students, all of you go in the class. Okay?
Shikamoo mama.
Marahaba.
Nisamehe shangazi.
Kwa nini unaomba msamaha? Umefanya nini huko?
Kisusu mdogo wangu, njoo nisaidie, nipo chumbani kwa shangazi uvunguni wa kitanda. Kisusu, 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 Kisusu.
Moyo puma, pigo yameshindwa kudunda, yamesimama mama. Unadhani ni nini kitachotokea? Swatani zikaona kwenye bahari ya mapenzi nashindwa kuelea, mwenzake nimezama. Nikifaranga ye mwewe asiniache mwenyewe, nitateseka sana. Hale nitasharukani wa ubavuni.
Naila, kwanza niseme asante. Asante kwa kusikia wazo langu, kwa kusikia kilio changu. Hivi sasa nauona moyo wangu ukiwa baridi kabisa. Labda Mungu ameonyesha sehemu ipi sahihi ya wewe kuifuata. Lakini Naila, unajua haya ni maeneo ya shule. Hata kama itakuwa ndio umenimiss, usinifanyie kama vile, please. Naomba usinifanyie vile. Sawa.
Sahili, mimi sikupendi wewe na sifikirii kukupenda. Na kwenye akili yako toa hiyo kitu ambayo unawaza kabisa kwamba unaweza kuja kuwa na Naila.
We, unamaanisha nini? Si wewe ndio ulizungumza kuwa unanipenda na umenimiss? Ina maana ulikuwa unanienjoy yet.
Siongee lugha ngumu ambayo inakufanya ushindwe kuelewa nini namaanisha. Tena na iwe mwanzo na mwisho kunisimamisha na kuniambia upuuzi wako. Nimemaanisha sikupendi na sitokuja kukupenda na sifikirii kukupenda.
Haina maana, maana kutwa kucha nipo kama mfiwa, nilipozama kujali upendo nilompatia. Hodi hodi mganga, tawile nipige nyanga, niloya bananga, mwenzenu amenirudia. Nyumba niloijenga, wapangaji kuja panga.
Mkuu, nilikuwa naelekea ofisini kwako, kama Mungu tu tumekutania hapa.
Karibu.
Mkuu, samahani, juzi nimeletewa malalamiko na wanafunzi wangu kuwa wanakuonaona siku hizi kwenye vyuo vya kike huko. Nilikuwa naomba unisaidie mkuu, nielezee hii inakaa, yaani imekaaje kaaje. Samahani mkuu.
Umekuja kufanya kazi?
Yes, headmaster. Samahani mkuu.
Fanya kazi yako ya kufundisha wanafunzi.
Sir Jaydan, what's wrong? Mbona unameza dawa?
Najisikia vibaya.
Pole.
Thank you.
Umejaribu maybe kwenda hospitali ili kujua chanzo ni nini?
Hapana, ni ghafla sana, kwa hiyo sikupata muda kwenda hospitali.
Kwa nini baba?
Nimeona tu nitumie dawa nipoze kichwa basi.
Siku nyingine usirudie, okay?
Sawa.
Make sure unaenda hospitali ujue ni nini tatizo ndio umeze dawa, sawa?
Yeah.
Priska, njoo. You know what? Leo form 5 nitaruhusiwa mapema. Saa 8 hivi nitakuwa tayari, kila mtu anaenda kwao. Sasa unajua ni muda mrefu eh? By the way, I miss you so much.
I miss you, baba.
Na kuomba baada ya kutoka hapa pitia nyumbani kwangu moja kwa moja.
Okay, sir.
Okay, I love you.
I love you, baba.
Ah, nione. Ah, oh la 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 la. Baba nione wanadamu wabaya, nione wanalo mbaya. Mola nione wanadamu wabaya, nione. Ah, machoroni pa nuru, niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru. Yale macho Baba, macho ulonipa nuru, eti niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru. Ah, wamekufuru.
Wewe Kisutu, unafanya nini hapa? Na hapa sijalalani. Hebu njoo kwanza.
Ibtisam. Ibtisam. Ibtisam.
Ibtisam. Unajua
Nina imani mwenyewe unashuhudia vifo ambavyo vinatokea katika shule yetu. Yaani vifo vinatokea mara nyingi sana, mara watoto wamedondoka, mara watoto wanafariki shuleni. Yaani kuna matatizo ya kila namna. Kwa hichi ambacho kinaendelea shuleni kinawafanya wanafunzi watoke kabisa katika mchezo wa kusoma na hata kukosa amani endapo wanaingia katika eneo letu la shule. Hivyo sisi tungependa kushauri kama inawezekana tuweze kuifunga hii shule kwa muda ili tupishe uchunguzi, wachunguze ni namna gani wanaweza kasolve masuala ya vifo vya wanafunzi, lakini pia pamoja na matatizo yote yanayotokea katika eneo letu.
Sawa Jaidan,
Ndio.
unamaanisha vifo vikizidi mahospitali basi hospitali zifungwe, si ndio?
Hapana, sina maana hiyo. Maana yangu ni kwamba hospitali ni hospitali na ipo kwa ajili ya wagonjwa, lakini shule ipo kwa ajili ya wanafunzi. Sisi tumewaleta wanafunzi kwa ajili ya kusoma, wala sio kufa shuleni.
Kwa hiyo wewe unaamini wagonjwa peke yake ndio wanaopaswa kufa, si ndio?
Hapana, vifo huwa vinatokea tu.
Basi na hapa shuleni vifo huwa vinatokea tu.
Kwa hiyo
Hakuna cha kwa hiyo Sir Jaidan, mnaweza mkaenda.
sawa.
Yeah. Hata yani nilikuwa niko mbali.
Kwema, karibu mwalimu.
Habari za
Si lazima
Mama Kisusu. Mimi nimekuja hapa na jambo moja kuhusu binti yako Kisusu. Kisusu nimemkuta kuna mazingira ambayo sio rafiki kwake. Kuna jalala lipo hapa juu hapa, kama unalijua. Nimemkuta Kisusu pale akiwa anaokota vifuu. Nikajaribu kumuuliza ni kwa nini yupo mazingira yale na anaokota vifuu, nikahisi labda wewe ndio umemtuma, ila kuna maelezo ambayo amenipa yamenishangaza sana.
mwalimu, nikutoe tu hofu. Huyu mtoto awamu zote tatu anakula, asubuhi, mchana, jioni. Na hapa nimetoka kumuulizia ndugu zake yuko wapi, sijamuona. Maana toka nirudi mimi sijamuona. Tunakaa chini hapa na ndugu yangu na nyinyi ndo mnatokea, ndio unakuja kuniambia maneno kama hayo. Haya, wewe Kisusu, wewe huli hapa nyumbani uvai wewe eh? Mbona unanitia aibu? Ushanitia aibu tayari kwa mwalimu wako. Naonekana mimi sikupi chakula kwa wakati, mpaka unaenda majalalani kuokota vifuu.
Mama Kisusu, nisikilize nikwambie, hawa ni watoto wadogo na wanapaswa walelewe katika misingi ambayo ilikuwa bora, na isitoshe elimu kwa Kisusu ndio msingi wake wa maisha baadaye. Tusipowazingatia atakuja kupotea. Alafu Kisusu yani ana maendeleo mazuri sana darasani.
Basi sawa mwalimu, mimi nimekuelewa, nashukuru sana.
Kisusu, nisije nikakukuta tena pale, sawa? Umemsikia shangaza alivyosema? Sawa dada, basi sisi ngoja tuwaache,
Haya, karibu.
Sawa.
Nashukuru mwalimu.
sawa?
Auntie, bye. Bye.
Mwage anti.
Bye.
Haya.
Yaani mtoto yule, wewe nilikuwa sikupendi wewe.
Angalia sura lake lile. Kama le babako na mamako walikuwa kaburini. Angalie vile. Mbona wachokolawe na maisha yako ataenda hivyo hivyo.
Baba nione wanadamu wabaya,
Toka hapa. Toka! Je, nikakuzaa tena meko mara nyingine.
nione wanalo mbaya.
Lione vile.
Mola nione wanadamu wabaya, nione.
Afu mwalimu yule ana kihelehele. Nitamkomesha. Tena koma. Sijali ndugu yako wala nani yako. Yese kelele, subiri.
Madore.
Wewe labda sio mimi.
Yaani huko unapata kugusa ni sehemu mbaya.
Utanifanya nini? Wewe mwenyewe nakufundisha mwenyewe. Sawa.
Oh la la la, oh la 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 la. Kama riziki anayegawa ni Mungu, basi nitapata chako cha kwako, changu cha kwangu. Usiniweke mipaka na mganga Mungu, wacha uadui. Ndiyo pekee toka asubuhi anayetoa. Baba nione wanadamu wabaya, nione wanalo mbaya. Mola nione wanadamu wabaya, nione. Ah, machoroni pa nuru, niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru. Yale macho Baba, macho ulonipa nuru, eti niangaze kwa uhuru, wanadamu wamekufuru. Ah, wamekufuru. Ah, wanadamu, mama, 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 mama.
Safina, Safina.
Unaniangalia? Huo ugali leo nataka ule hivyo hivyo. Maana umenidhalilisha wewe, umeona haitoshi. Bora nilete mwalimu wako hapa nyumbani kwangu. Sasa unaula hivyo hivyo leo.
Mwenyezi Mungu nakuomba Rabbi, nakuomba unistiri na hili jaka lililonishukia. Hiki kitu mimi sikielewi, na nitaishi na kitu hiki mpaka lini? Je, leo nikipata mauti nikifa, alafu mwanangu na wajukuu zangu si watakuja kupata tabu? Kwa leo hii naamua hili sanduku nilibomoe, nijue huku ndani kuna kitu gani huku. Sababu nimeambiwa tu kila mwezi ukitoka nichome mshumaa, na nitakapoondoka ikipita tu siku ya kwanza hili sanduku kama linataka kuruka. Hapana.
Muda bado, na usijaribu kufungua mpaka pale sisi tutakapokupa mamlaka. Na unahangaika sana kumsaidia mjukuu wako Safina. Msaidie siku ya Ijumaa saa 7 mchana, hapo itakuwa rahisi na utampata.
Safina, Safina, wenzio wote wametulia humo ndani, wewe hautaki kutulia, unajifanya una kilimilimi, una mdomo sana we. Sasa leo nakata ulimi wako. Toa ulimi, toa ulimi.